Niliwakumbusha kwamba a hungry man is an angry man. Hao vijana wangekuwa wanaona mwanga at the end of the tunnel na watu wangekuwa na some kitu cha kupoteza. Yaani mtu asiyokuwa na kitu cha kupoteza huwezi inabidi ujitafakari. Mimi nafikiria hiyo serikali ingejikita kuwapa watu kitu cha kupoteza, na nikimaanisha hivyo ni kwamba kama watu wako satisfied, kwa nini wa protest? Itakuwa hamna sababu. Kwa hiyo wape
Asante, Happy New Year.
to you.
Mimi tuseme nina maswali kwanza kadhaa, yaani hivi ningependa kujua niseme serikali inaposema amani, what exactly do they mean? Like what hiyo amani ina entail nini? Amani ina maana be still, be quiet, do nothing, whatever what is that amani? Au yani what does amani means? Cha kwanza kwao, yani au hata sisi hapa tunaweza tukajiuliza kwa kila mtu, amani ina maana gani? Haya, tukishapata hiyo, kujua kwamba ili tupate hiyo amani tunayoitaka ni nini vinatakiwa kutokea ili kupelekea hiyo amani, si ndio? Eh? Kwa sababu mara nyingi ninasikia viongozi wana omba au wana encourage wananchi tutunze amani, tutunze amani, tutunze amani. That's fine. Let's say we are doing that as wananchi, lakini hawasemi wao wanafanya nini. Yani sisi tutakapokuwa tunatunza amani, wao watakuwa wanafanya nini? Alafu kingine, why does we have to choose one? Yani kwa nini iwe aidha amani au haki? Yani kwa nini isiwe vyote na vingine at the same time? Yani kwa nini kusiwe na amani at the same time haki, utawala wa sheria na hivyo vyote vinaendelea? Alafu kuna kitu kingine hapo kimesemwa kwamba um, 2026 uwe mwaka wa kuleta nini, ushirikiano nini, vitu kama hivyo. Sasa mimi yani nini napata masikitiko kwa hilo, kwa maana ya kwamba tungeweza kuutumia 2026 au up to 2030 kuleta maendeleo katika nchi yetu, maendeleo kwa watu, maendeleo kwa vitu, kwa maana kwamba ya infrastructure, tukaangalia elimu yetu, mifumo ya afya, nini na vitu kama hivyo. Yani tungetumia huu mwaka 2026 au hii miaka 5 inayokuja kufanya hayo, but instead inabidi tu tupambane, nchi iwe aidha na amani au ushirikiano au nini nini. To me, yani tunajirudisha nyuma. Tulikuwa tushapiga hatua 5, labda tunarudi hatua 2 nyuma. Alafu katika hawa wanasiasa kuna mmoja akawa amesema kasema kitu kwenye on the lines of watu yani kama hivi tumeingia hivi tu, wanaanza kujiandaa kwa uchaguzi ujao wa 2030. Hicho kitu pia mimi huwa kinanisikitisha kwa maana ya kwamba yani nchi yetu imekuwa kwamba viongozi wetu wawe ni wabunge wawe ni nani whoever ambaye yuko kwenye position ya nafasi ya kiongozi, yani ni kama vile akiingia all they think about it's the next 5 years, yani awepo tena the next 5 years, lakini yani ingekuwa hivi unapambana uendelee kuwepo kwa kazi utakazofanya, yani kazi zako ziongee. Yani kazi zako ziongee, yani hutakupata tabu kumshawishi mwananchi akuchague tena kama kazi zako zitaongea, badala ya wewe kutumia njia zote ambazo sio sahihi kuhakikisha kwamba unaendelea. Yani hiyo, yani mtu anaingia anapambana aendelee tena, au wale walioko kwenye position nyingine wanapambana wapate position kubwa zaidi miaka 5, lakini hawapambani kufanya kazi wanazotakiwa kufanya ili wapate hizo position. And last nilikuwa nataka kuongelea ishu ya vijana, vijana wasishawishiwe, vijana wasilaghaiwe. Yani hawa vijana ambao tunaambiwa ni karibia asilimia 75 ya wananchi, why do we think they are bozos? Yani why do we think they don't have the brain, the intelligence ya kwamba wanachofanya wanafanya kwa matakwa yao? Yani wao ndio wameona inafaa kufanya hicho alichofanya, na sio kwamba kashawishiwa. Na kushawishiwa ingekuwa rahisi, why don't they shawish this 75% to do whatever it is they want them to do? Kama ushawishi ungekuwa it's that easy, it's that simple. Kwa hiyo let us give credit to this youth. Wanavyofanya wanafanya kwa sababu ya akili zao wenyewe, maarifa yao wenyewe na circumstances ambazo wanapitia, sio kwa sababu wameshawishiwa. Yes, unaweza ukamshawishi mtu kutokana na kama hivyo nilivyosema, kazi unazofanya, mambo unayofanya, vitu unavyofanya, huo ndo ushawishi, lakini usiseme kwamba wamefanya kwa sababu wamelaghaiwa. I do not think so. Let us give credit hii 75% ya wananchi wetu wa Tanzania. Ni hayo machache kwa sasa.
Asante Hilda, mi nakubaliana na wewe kwenye swala la kufikiria the next 5 years. Mimi mara nyingi nasemaga kwamba I'm sorry kama kuna politicians hapa, lakini politicians ni watu wa binafsi sana. Kwa hiyo hivyo wanavyoongea, huyu aliyosema kwamba 2026 ni mwanzo wa matayarisho ya 2030 inaonyesha jinsi gani yani it's about them na sio sisi. Na ukiwa na situation hiyo, basi tusitegemee any kind of changes. Na ulivyouliza swali la what is amani, nikiunganisha na huyo aliyosema kwamba 2026 iwe mwanzo wa Matayarisho ya 2030 ni kwamba tulieni, sisi tunafanya matayarisho kwa ulaji wetu for the next 5 years and then the 5 years after that for the next 10 years. Hiyo ni interpretation yangu mimi. Kuhusiana na vijana na kuwafundisha kuhusu civic duty, labda niwakumbushe kwamba a hungry man is an angry man. Hawa vijana wangekuwa wanaona mwanga at the end of the tunnel na watu wangekuwa na some kitu cha kupoteza. Yaani mtu asiyokuwa na kitu cha kupoteza huwezi inabidi ujitafakari. Mimi nafikiria hiyo serikali ingejikita kuwapa watu kitu cha kupoteza, na nikimaanisha hivyo ni kwamba kama watu wako satisfied, kwa nini wa protest? Itakuwa hamna sababu. Kwa hiyo wape watu sababu ya kuto protest. Ingekuwa ni majibu yangu kwa wanasiasa wote, haijalishi chama. Alivyosema Mr. Buberwa pia ni it's curious kwamba sio vyama vyote ambavyo vilikuwa um, vilikuwa interviewed. Ni uko sahihi Mr. Buberwa, hakuna maoni ya Chadema kwenye hii taarifa, so sijui kwamba walitafutwa hawakupatikana na wao, ingawaje gazeti imeongelea kuhusu CCM kutokupatikana or circumstances zilikuwa vipi kuhusiana na Chadema hawakuwatafuta au nini, I have no idea. Jamani, karibuni watu wengine, otherwise kama tumemaliza headline hii tuendelee na zingine. Mzee Buberwa,
Halo, naweza kuzungumza na mimi?
leo karibu.
Unaweza kuongea Galileo.
Ngoja niwaambie kinachotokea. Eh, eh, mmezungumza mmezungumza vizuri sana nani, nadhani Hilda. Tatizo linalotokea ni kwamba viongozi wetu wanaoomba kutawala, wanaomba position eh, ni kuja kujifunzia. Why? Kwa sababu yani wanafanya kama ni kama demo nini mnaita demo plot, wanaifanya nchi kama demo plot. Why? Wengi wanaingia hatujui sera zao eh, hawatuambii what are they coming to do tukimpa hicho hiyo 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 nafasi. Na unfortunately katiba iko very strict kwamba ile manifesto unakuja kutufanyia kitu fulani haikubaundi ubadilike ubadilishe. As a result wanapoingia ndio maana unakuta wanarudisha huku, huyu atasema ngoja tujenge mradi huu, huyu atasema priority yangu sio katiba leo, huyu atasema hiki na hiki. Nadhani kuna muhimu kwenye katiba mpya kina Buberwa, nadhani to put into our mind kwamba katiba inapokuja issue ya election kuwepo na compelling provisions za kumtaka anayogombea atuambie anakuja kufanya nini, na anayotuambia atabidi ayatekeleze. Asipotekeleza is another measure ya mwaka nani uchaguzi unaofuata jinsi ya kumpima au kumpa au tena au whatever kulingana na term ya office ile. Why are we, I'm saying this kwa sababu utaona kwa wenzetu akiomba kuingia madarakani wanaeleza, wana spell out ile manifesto. Sisi limebaki jina tu, wana spell out hiki ni hiki, anafanya mambo labda matatu hivi manne, mengine ni consequence ya hayo atakayoyafanya. Mambo ya uchumi mara nyingi sisi wenzetu walishaacha kuzungumza mambo ya uchumi kwa sababu uchumi ni una kuwaga prime na private sector eh, eh, talk of discoveries, multiplication, mambo ya export ya nini, it's not an issue ya nani ya watu ya mini ya serikali ni something ambacho kinajipeleka chenyewe. Hapa mtu akisema juu ya maendeleo, ina maana anakuja kuwatoza kodi zaidi. Vitu kama hivyo unakuta kwamba watu akisema miaka 5 ijayo ataleta maendeleo kama kidogo Hilda alivyosema, maana yake ni kwamba atawatoza kodi zaidi. Policy zote zile fiscal, investment na monetary zinatakiwa ziwe agenda inayojulikana kwa mgombea yeyote anayeomba uongozi, then tutakwenda vizuri. Short of that, tutakuwa tunaingiza watu wa kuja kufanya nani tu, Ah, hiki kilifanyika na kirivesi. Huyu alisema tutaimarisha labda sijui ya Tanzania. Natoa mfano tu kwa sababu hapa the state is involved. Huyu mwingine anasema hapana, nitaimarisha mimi reli. Huyu atasema nitajenga reli, huyu mwingine atasema emphasis kubwa itakuwa kwenye barabara na kadhalika. Inatakiwa wawe wanazungumza mapema wakati wanatafuta hayo nani madaraka.
Kama manifesto yao ya individual. So, nadhani mnaona akina Trump anasema mimi nitadili na immigration, na kweli anadili, anakuja kudili na immigration. Akienda kinyume na hilo watu watamjaji tofauti kwenye next term au kwenye uongozi wake. Nadhani sijui nimeeleweka au bado asubuhi sana na Happy New Year bado imenijaa kichwani.
Sana. Labda hilo swala moja kama mtu mwingine hajazungumza, dogo tu hilo, lakini muhimu, la katiba. Inasikitisha kuona vyama vya siasa vinatoa message ya kusubiri serikali wapelekee katiba. Katiba ni ya raia, ndio wanaoandika katiba kwa kuwapa wanaotaka uongozi waitumie kuongoza nchi kama mwongozo ambao haupaswi kubadilishwa, kupindishwa au vinginevyo. Sasa katika mazingira haya ni jambo la ajabu kusikia mwanasiasa anazungumza kwamba anatarajia serikali waletee katiba. Serikali haileti katiba wala haiwezi kuwa. Nadhani jana nimeona clip moja inaleta kumbukumbu ya mwaka 2014 nadhani, no, 2015 kwenye mojawapo ya mikutano ya Polepole alikuwa anazungumza nadhani na wasomi pale chuo kikuu, alikuwa anatoa mada anazungumza juu ya kwa nini hiyo hiyo hiyo, kwa nini serikali imepelekewa katiba iliyopendekezwa kutoka kwa wananchi, alafu viongozi wameenda bungeni wa serikali wameibadilisha wakaleta katiba yao pendekezo, alafu wanaipigia chapuo ambayo imefuta mambo yote ambayo ni ya msingi ambayo letwa ni wananchi. Kwa hiyo ndio unaweza ukalizo ni hapo kwamba serikali basically, hata chama chenyewe kisingependa kuwa na katiba ambayo inawalazimisha kutekeleza mambo ambayo wananchi wanahitaji. Wangependa kuwa na katiba ambayo inawapa hiari ya kufanya wanayoyafanya, lakini watu ndio wenye nchi ndio wanaweka katiba iwalazimishe na kupima performance walio madarakani kwa kufuata katiba iliyowekwa wananchi. Kwa hiyo nadhani ukisikia mwanasiasa anazungumza habari ya serikali kuleta katiba na hajaelewa anachozungumza, au ni mjinga au ni mpuuzi au yuko kwenye theater tu, yuko kwenye usanii, yuko kwenye theater, anaishi kwa ajili ya kusema neno hayo, pengine maisha yanakwenda, lakini ukweli ni kwamba nisingetarajia kiongozi wa upinzani au chama cha upinzani aje na hiyo statement ya kutarajia serikali mwaka 2026 iwaletee katiba. Nadhani ni kutoelewa anafanya nini. Ndio hicho nataka niuze